Crazy Rocket now available on PMBet.
Jina langu ni Baraka Makona, ni kamishna wa ustawi wa jamii msaidizi kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Labda nijibu maswali ambayo mmeuliza ndugu waandishi wa habari. Kwanza kuhusiana na hali ya ustawi wa jamii kwa sasa ukilinganisha na huko tulikotoka ikoje. Kwa sasa hivi sekta hii imeboreshwa. Kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa takriban kipindi cha miaka 10 iliyopita, uwepo wa watumishi walioko sasa hivi tunao takriban 1000 hivi ambao wako kwenye ambao wanafanya kazi chini ya serikali kwa sasa. Sasa kuna ongezeko takriban la watumishi kwa asilimia 70 katika kipindi cha miaka hiyo 10, kwa sababu katika kipindi cha miaka 10 iliyopita halmashauri zote hazikuwa na maafisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo serikali imefanya jitihada hizo za dhati kabisa kuhakikisha kwamba huduma hizi zinawafikia wananchi kwa kuajiri maafisa ustawi wa jamii kwenye ngazi ya halmashauri. Hapo nyuma maafisa hao walikuwa wako chini ya wizara peke yake. Sasa kazi ilikuwa ni kubwa kwa sababu changamoto za kijamii zilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo kwa sasa hivi hali imeboreshwa, lakini sasa hivi serikali imefanya jitihada vile vile ya kuwa hata na sehemu ambazo zinamilikiwa na serikali yenyewe kwa maana vituo vya watoto. Na sasa hivi mkiangalia hata pale Dodoma, serikali imejenga kituo cha kisasa kabisa ambacho kinahudumia watoto kwenye mazingira hatarishi cha taifa. Kwa maana sasa wale wote ambao wanakosa malezi kutoka maeneo mbalimbali wanaweza wakalelewa kupitia makao hayo ya watoto. Lakini jambo lingine, tumeongeza wigo mpana sana wa kukabiliana na masuala ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika ngazi za mitaa. Na utakuta kwamba kuanzia mwaka 2017 serikali ilianzisha mfumo maalum wa utambuzi wa watoto kwenye mazingira hatarishi. Kwa hiyo huu unafanyika kwenye mitaa, vijiji vyote, kata zote nchini na unaendelea kufanya kazi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo watoto hao wanatambuliwa na wanaunganishwa na huduma mbalimbali zozote zile ambazo wanakuwa na changamoto ambazo wanakutana nazo, ikiwa ni za afya, ikiwa ni masuala ya hali duni labda ya umaskini, wanaunganishwa kwa ajili ya kuweza kupatiwa huduma. Lakini tuna maeneo mengine ambayo yanahusiana na masuala ya watoto kwa ujumla walio kwenye mazingira hatarishi, hususan wale ambao wanakuwa ni wa mitaani, aidha wamepotea au kwa namna moja au nyingine wametelekezwa na familia zao. Nafikiri mmekuwa mkipata habari kwamba kuna watoto wengine wanatupwa. Kwa hiyo tumeboresha huduma za walezi wa kuaminika ambao kwa nchi nzima sasa hivi tunao kwenye halmashauri zote nchini. Kwa hiyo changamoto kama hizo zinazotokea, kuna watu wenye mapenzi mema ambao wamepitia mchakato maalum wa serikali wa kuaminika. Watoto hao wanakwenda kuwekwa huko kwa muda wakati changamoto nyingine zikiendelea. Kwa hiyo kwa ujumla wake tu sekta nzima ya ustawi wa jamii kwa kweli kwa sasa imeboreshwa, na ndio maana hata leo tunasherehekea miaka 50 kwa sababu chuo hiki cha ustawi wa jamii ni sehemu ya mafanikio hayo kwa ajili ya kuzalisha hawa wataalamu. Lakini jambo la pili ni kuhusiana na watoto hao wanaishi na kufanya kazi mitaani. Bado changamoto hiyo ipo, lakini kuna jitihada zimefanyika. Na mpaka tunapozungumza sasa hivi, kwa mwaka wa fedha uliopita tumeondoa watoto wa mitaani takriban 2000 wameondolewa mtaani. Japo utaona wachache wapo baadhi ya mitaa, hawajaisha wote kwa asilimia 100, lakini kwa jitihada ambazo zimefanyika na watoto hawa wamepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana na halmashauri za wilaya na halmashauri zote nchini katika kuhakikisha kwamba tatizo hili linaondoka. Lakini wizara vile vile kupitia Mheshimiwa Waziri iliunda kikosi kazi maalum cha kushughulikia watoto wanaofanya kazi ni mitaani hawa ambao mnaokutana nao. Na takwimu hizi ambazo nimezitaja za watoto 2000 ni sehemu ya mafanikio ya ufanisi wa kile kikosi kazi ambacho kiliundwa na Mheshimiwa Waziri, ambacho bado kazi yake inaendelea kufanyika. Lakini sasa hivi tumeshaanza kuweka maafisa ustawi wa jamii kwenye vituo vya mabasi vyote nchini. Huu mpango tumeanza kuutekeleza na sasa hivi hata kwa hapa Dar es Salaam tumeshafungua ofisi pale kwenye stendi ya mabasi ya Magufuli, lakini pia Mwanza napo tumeshafungua ofisi ya ustawi wa jamii pale. Kwa hiyo lengo letu ni kufikia maeneo ya stendi angalau kwanza kwenye miji hii mikubwa ambako watoto wengi wanasafiri kwa mabasi. Nafikiri wengi mnaona watoto wanaokolewa kutoka kwenye mabuti ya mabasi na kadhalika. Kwa hiyo nataka tuanze mkakati huo kwa kushirikiana na jeshi la polisi, lakini vile vile kwa kushirikiana na LATRA. Lakini swala la tatu lilikuwa ni kuhusiana na lipi ni bora kama watoto waweke kwenye malezi ya kambo au wawekwe kwenye makao ya watoto ambayo yapo hapa nchini. Hizi zote ni taratibu au tuseme tu ni jitihada au afua ambazo ni za kuwasaidia watoto kwenye mazingira hatarishi. Lengo kabisa la serikali ni kuhakikisha kwamba watoto hawa wanalelewa kwenye ngazi ya familia. Lakini wapo ambao kutokana na sababu moja au nyingine wanakosa hayo malezi ya familia, labda ni yatima, Au kama hivyo ametupwa, ametelekezwa, wakati mwingine hajulikani ni wanani. Sasa wakati jitihada hizo zinaendelea, lakini pale itakapothibitika kabisa kwa 100% kwamba vyombo vyote vimefanya uchunguzi na kuhakikisha kwamba mtoto huyu hana kabisa walezi, tunamweka kwenye malezi ya kambo. Kwa hiyo kuna watu wenye mapenzi mema ambao labda kwa namna moja hawakujaliwa watoto wapo, lakini kuna wengine ambao pia wana familia, wana watoto, lakini wana mapenzi mema ya kuweza kulea watoto wengine kwa namna ya kuwasaidia. Kwa hiyo sheria inaruhusu. Kwa hiyo wanaleta yale maombi kupitia halmashauri, wanapewa wale watoto waenda kuwalea. Lakini kwenye makao ya watoto ni mbinu nyingine mbadala, kwa sababu watoto hao wanakabiliwa na changamoto mbalimbali. Sasa hawa wengine wapo ambao wana wazazi lakini wako kwenye mazingira hatarishi. Kwa hiyo vile vituo au haya makao ya watoto wanatunza si tu kwamba ni mtoto ambaye hana yuko kwenye mazingira hatarishi, lakini wengine ni yatima kabisa. Kwa hiyo ni sehemu tu ya mpito ambayo wanakaa, sio kwamba wanakaa maisha ya kudumu, wakati tunaendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba tunamtengamanisha, tunamrudisha kwenye jamii. Kwa hiyo vituo hivi mara nyingi mtoto anaweza kaa labda changamoto yake ikisha hata kama ndani ya mwezi mmoja miwili, ni sehemu ambayo ni ya mpito tu, sio kwamba anakaa maisha ya kudumu. Kwa hiyo zote ni afua za kuwasaidia watoto walio kwenye mazingira hatarishi. Kwa hiyo zote zinatumika na kwa kweli zinaonyesha kwamba zinasaidia. Kwa hiyo nilikuwa naomba niyazungumze tu hayo. Asanteni.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.